And Community Forest Association.
Na kutokana na utafiti wa shirika la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na mihadarati NACADA kuwa vijana wa shule wanaongoza kwa matumizi ya mihadarati, baadhi ya vijana mjini Kisumu wameanza mikakati ya kutoa hamasa kwa kutembelea baadhi ya shule haswa za upili ili kuzungumza na wanafunzi kuhusu athari za kutumia mihadarati. Ya vijana hao chini ya mwamvuli wa Lakeside Scholars wamesema hatua hii ni kati ya njia moja ya kuzuia kusambaa kwa matumizi ya dawa za kulevya na vilevile kukuza kazi bora.
Drug abuse automatically leads to issue with mental health. Then that one will eventually interfere with your academic journey. So we are just doing mentorship. Then we talk to students or youths, whoever is battling addiction or any challenge to do with drugs. We are partnered with NACADA.
It is very, very much important for us because most of our parents also use these drugs at home. So if this group here has come to us and teaches us the effects of these drugs, it is very easy for us to transfer that information to our parents back at home and also to our siblings and guardians at home.
Students are caught up in use of drugs. So many a times we usually call people like the NACADA, we used to call the Giselle and the Blue Cross to come and help us talk to the students.
I think if it comes from the parent, then the teacher now will just be reinforcing what the parent has told a child. But they must be emotionally attached to their sons and daughters, not just physical connection. That you are there, you took a meal together and then you go away. No, sit with your son, watch a TV together, have a session with him or her. Talk about these things that are happening even in the neighborhoods.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika tamati mwa taarifa hizi za yanayojiri. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nasema shukrani za dhati kwa kusalia nami hadi tamati. Na ninapokuacha nampokeza usukani mwenzangu Grace Ng'ang'a ambaye atakuwa anakuletea taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, hadi wakati mwingine inshallah.